Hi beautiful people, welcome back to my channel. Kama wewe mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza ni jinsi gani ya kuingia katika siku zako kama siku zako zimechelewa. Pia njia hii inasaidia kwa wale ambao wanataka kuingia period, maybe wanataka kukutana na wapenzi wao labda tarehe fulani na wanataka kuingia period mapema. Inasaidia sana kupata period yako mapema sana. Pia inazuia wale ambao wanapata maumivu wakati wa period, inaondoa kabisa maumivu yale wakati wa period na unakuwa sawa sawa na fresh kabisa. Njia hii ni nzuri kabisa na haina madhara yoyote yale na mtu yoyote anaweza akatumia akiwa nyumbani kwake. Tafadhali kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze namna ya kupata period yako. Kwanza kabisa nitatumia tangawizi. Tangawizi huongeza joto sana katika mwili wa binadamu. Pia tangawizi ina vitamin nyingi, pia na kiwango kikubwa cha vitamin C pamoja na magnesium. Hivyo tangawizi ni nzuri sana kwa ajili ya afya ya kila mwanadamu. Unaweza ukatumia tangawizi kama mafuta, unaweza ukatumia tangawizi kama chai, pia unaweza ukatumia tangawizi kama kuweza kutafuna. Ina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Pia tangawizi inasaidia mtu kupata joto ambalo anahitaji katika mwili wake. Hivyo nashauri tumia tangawizi kwa ajili ya afya yako kila siku, wakati wote, muda wote. Namna ya kutengeneza tangawizi yako: chukua tangawizi yako kama jinsi unavyoona, chukua bakuli yako pia kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Chukua pia maji yako. Maji nitakayotumia ni haya hapo. Osha vizuri tangawizi yako kuondoa udongo ambao uko nje ya tangawizi. Utaosha kwa muda usiopungua dakika 1 mpaka sekunde 50. Itasaidia sana kuondoa uchafu wote ambao unapatikanika nje ya tangawizi yako. Itasaidia pia kuondoa ule udongo ambao upo nje ya tangawizi yako. Pia itasaidia kuondoa some of bacteria ambao wapo nje ya tangawizi yako. Hivyo nashauri safisha vizuri tangawizi yako kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko wako ambao unahitaji kama jinsi mimi ninavyofanya hapa katika video yangu hii. Tafadhali hebu angalia ujionee namna ambavyo ninavyotengeneza. Ukimaliza kuosha tangawizi yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, utachukua sahani yako ambayo utatumia sahani yoyote ile ya plain au unaweza ukatumia sehemu ya chini, ni sehemu yoyote ile ambao unaitaka wewe. Utakata tangawizi yako katika vipande vidogo vidogo. Nadhani utakuwa unaona katika kamera yangu jinsi ninavyokata vipande vyangu vidogo vidogo. Tafadhali kata vizuri kabisa yani. Yaani hakikisha vipande vyako vinakuwa vidogo sana yani. Kwa hiyo utakuwa unakata kwa taratibu ili kuweza kupata size ambayo unahitaji. Tafadhali tumia size ambayo unahitaji kwa muda huo. Kwa mfano kuanzia vijiko 2 mpaka vijiko 3 vya tangawizi ambavyo vipo katika vipande vidogo vidogo kwa ajili ya matumizi yako. Ukimaliza hapo, chukua glass moja ya maji weke katika sufuria yako. Alafu pia chukua vijiko 3 vya tangawizi ambayo umesaga na uweke katika sufuria yako. Hakikisha vijiko vyako vitakuwa katika tangawizi ambayo umeikata vipande vidogo vidogo sana. Kwa hiyo vijiko vyako utahakikisha vimefika vitatu kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, maji yangu pamoja na tangawizi yangu. Chemsha vizuri katika sufuria yako, hakikisha Inachemka kwa muda usiopungua kuanzia dakika 10 mpaka dakika 5. Itachemka mpaka pale itakapobadilika rangi kabisa kutoka katika rangi ya maji ya weupe weupe mpaka kwenye rangi ambayo unaiona hapo katika video yangu, jinsi rangi yangu ilivyobadilika ya chai yangu ninavyokuonyesha. Baada ya hapo utachukua chujio kama jinsi unavyoona na utachuja mchanganyiko wako huo ambao umeupata baada ya kuchemsha tangawizi yako vizuri kabisa. Na huo ndio juisi yangu ya tangawizi au chai yangu ya tangawizi ambayo nimeipata baada ya kuichemsha. Baada ya hapo utachukua mdarasini wa mti wa magome kwa jina lingine na utakata katika vipande vidogo vidogo. Nadhani utakuwa unaona mdarasini wangu jinsi ulivyo. Utakata taratibu kabisa katika vipande vidogo vidogo kabisa. Nadhani utakuwa unaniona hivyo ndio vipande vyangu. Utaweka vipande vyako katika chai yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Nimechukua nimeweka katika chai yangu na utasubiri ili kusudi ukoroge chai yako na kijiko ili mdarasini wako uchanganyike vizuri katika chai yako hiyo. Baada ya kuchanganya vizuri mchanganyiko wako huo, kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, nimechanganya chai yangu kama jinsi unavyoiona imebadilika rangi kabisa, ina rangi hiyo kama jinsi unavyoiona ni nzuri sana. Ukimaliza hapo utatumia chai yako hiyo kunywa mara mbili au mara tatu kwa siku. Yaani utakunywa asubuhi pamoja na kunywa jioni kwa muda wa mfululizo wa siku 5 mpaka siku 7. Kwa hiyo kama utakuwa siku zako zimechelewa, hupati siku zako, ukinywa mchanganyiko huu utakusaidia sana upate siku zako. Kama siku zako pia zinachelewa sana, pia itakusaidia kupata siku zako. Kama pia unahitaji kupata siku zako mapema zaidi kabla hujakutana na bebi wako au mpenzi wako, pia ukitumia mchanganyiko huu utakupatia siku zako kwa haraka zaidi kabla haujakutana na bebi wako. Tukumbuke kwamba mchanganyiko huu hautoi mimba. Sio kama ukinywa mchanganyiko huu kama ni mjamzito basi utatoa mimba, hapana. Mchanganyiko huu unasaidia kwa wale ambao wana matatizo hayo kama nilivyosema. Pia inaondoa maumivu kwa wale ambao wanaingia katika siku zao kupata maumivu makali. Na pia wale ambao mnapenda siku zenu ziende siku chache, ukitumia mchanganyiko huu utasukuma ile period yako kwa haraka. Ndani ya siku 3 tu utakuwa umemaliza period yako kwa haraka zaidi. Hivyo nashauri tumia mchanganyiko huu mara kwa mara kama unahitaji period yako na kama una matatizo ambayo nimeyataja hapa katika video yangu hii kama jinsi nilivyosema. Mdarasini nimeweka kwa sababu mdarasini ni mzuri sana. Pia mdarasini unafanya kazi sawa sawa na jinsi inavyofanya kazi tangawizi. Unasaidia mambo mengi sana. Ukiachilia mbali kufanya chai yako kupata harufu nzuri, pia inasaidia kuleta kale kajoto katika mwili wako, na pia inapambana vizuri kabisa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kupata hayo maumivu, inaondoa kabisa. Kama unahitaji period, kutumia mdarasini unasaidia pia. Hivyo ukitumia mdarasini wako utakupelekea kupata siku zako kama unazihitaji, na pia itakupelekea kutibu maradhi mbalimbali ambayo yako katika mwili wako. Tafadhali kumbuka kuwa mchanganyiko huo ni mzuri sana na yoyote yule anaweza kupata period yake. Kunywa mchanganyiko huu pale ambako utakuwa umepoa kiasi na ukawa katika uvuguvugu, utakunywa kama vile unakunywa maji ya kawaida kabisa. Yaani utakunywa kwa mkupuo glasi moja na utaimaliza kabisa. Kwa wale ambao wanahitaji group kutoka kwa Cute Flora na pia una biashara yako unataka kutangaza katika akaunti hii ya Cute Flora, tafadhali tutafute kwa WhatsApp ya 0764 11 23 18. Kama uko nje ya Tanzania unaweza ukaanza na +255 0764 1123 18.
Tupata WhatsApp na magrupu yote yanakulipiwa. Magrupu yako matatu unalipiwa, alafu ndio unaungwa. Kwa wewe ambaye unataka kutangaza biashara kupitia akaunti ya Cute Flora, pia zipo nafasi ni chache sana. Nawapenda sana, tunaona video inakuja. Bye bye.